Kuna washikaji ambao huwa wanachukulia too serious maisha ambayo wanayaona kwenye mitandao ya kijamii. Nimeposti picha na kula kuku kwa mrija, alafu pembeni nimekaa nina bunda la mahela nini. Basi kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida mambo anafikiri Rama ana hela yule. Nimeposti picha naendesha mchuma mkali nini BMW X5. Yule ana hela wewe, so unaandika na upushi. Kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida kumbe mimi ni kanjanja tu, sina hata 100. So ni issue ambayo imekuwa ikiwakosti watu wengi sana. Unakumbuka Zari la Mentali kwake Professor J? Ni nyimbo ambayo ilichanganya watu wengi sana, hususan wanaotoka kijijini, kwa kuhisi kwamba mjini kuna urahisi wa maisha. Yaani mjini unaweza kufika leo ukapata mchumba mzuri nini, akakutunuku mahela wewe, akagaramia harusi, mkafunga ndoa, ukabol na mandinga makali na maisha kama mazuri kwako, lakini sivyo. Ni vitu ambavyo wamekuwa wakijidanganya sana. So kuna mshikaji ambaye amejikuta akichezea jibu kuntu kutoka kwa GIGY Money baada ya kucomment kuomba msaada kwenye post ya GIGY Money. Huyo mshikaji bwana alipita na kucomment kwenye post ya GIGY Money ambayo GIGY Money alikuwa amepost akiwa na bwana wake Hunch Huncho na caption ya mahaba fulani hivi. Mshikaji akapita na kucomment kwa kuandika, "Hi sister, jambo, naitwa Abdul, nipo Kigoma." Then akaandika namba yake pale mshikaji kwa userious kabisa, "Nahitaji msaada wako unisaidie mtaji, maisha yangu ni magumu sana, hizo ndo namba zangu za M-Pesa." Yani just imagine, mshikaji ka mention kabisa na namba zake za M-Pesa pale, anaomba msaada. GIGY Money akaona, we usinitanie, unaitwa nani? Bilombelezo Kilonzo. GIGY Money aka reply comment ile kwa kuandika, yani ungejua yangu kaka ungeacha tu kwanza, yani kifupi maisha yangu yamevaa shanga, yapo tayari kwa lolote, sina shaba, hizo rangi za picha zinakuconfuse. Yani hizo rangi za kwenye picha hapo zinakuconfuse, sio uhalisia kabisa, usije ukajichanganya kwa sababu maisha yangu mwenyewe binafsi yamevaa shanga. Ni comment ambayo GIGY Money amereply baada ya huyo mshikaji ambaye alikuwa anaomba msaada. So ni wengi sana ambao wanajichanganya kwa kuona maisha ambayo wanaona kwenye mitandao na kuyachukulia kwenye userious wa maisha halisi, ni kitu ambacho sicho cha kweli. Nimekufahamisha kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, behind the MS Mr. Storyteller, go by the name Rama. Fanya kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear kwa raba kali za kike na za kiume. Pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Enjoy.